Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mimi nashukuru Mungu kwa nyinyi wote ambao mmekuja hapa salama. Kwa majina ninaitwa Lucy Nameme Osyanju, firstborn wa Dominic Osyanju. Asanteni sana.
Huyo ni Simakulu Senge, last born. Sawa.
Habari ya leo. Kwa majina naitwa Adelaide Fwana Fwana Osyanju, msichana mdogo wa James Osyanju.
Habari zenu. Kwa majina ni Josephine Osyanju, ni mtoto wa Gladys Osyanju.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Jina langu litakuwa la mwisho. Nilikuwa nataka niongee kidogo. Nilikuwa nataka kujibu, kuna shangazi yangu alikuwa amesimama hapa akasema hatumtambui. Leo hii nataka kwanza kuambia dada yangu rest in peace. Huyu dada yangu alikuwa anatujua. Kwa miaka 9 nilikuwa naenda kwa dada yangu na baiskeli, na yeye alikuwa anatutambua kama dada yangu. Yeye alikuwa anaita watoto wake, anawaambia fungia huyu dada yako ndizi kwa baiskeli upelekee baba. Na ninashukuru kabisa kwa sababu huyo Marvin na Judith alinitambua kuwa mama yake. Na yeye alianza kuniita mama nikiwa na miaka 9, 10, alikuwa ananijua kama dada ya mama yake. Je, nyinyi mliobaki, wazazi wenu waliwaambia mimi ni nani? Na mnanijua kama nani? Sasa ningependa wale watoto wako watutambue kama watoto wa James. Wasituone kama madada zao ama majirani. Na yule mtoto aliyeongea, ningependa atutembelee, atujue, na sisi tutamshika mkono na tutakuwa tunatembea na yeye pamoja na yeye. Ningeomba wale ndugu zangu waliobaki, hasa dadangu Mary na Christine, nilikuwa nawaomba mtuweke pamoja na mtembee na sisi pamoja, tujuane. Kwanza ningewauliza kama watoto wao wananijua. Ningeomba kabisa atuweke pamoja kama watoto wa James, na aanze kutembea na sisi, tuanze kujua watoto wao na waanze kutujua. Kwa hayo machache nasema asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Ese natibisye mayi. Oyo mayi wange omukhana omukhone. Nentamba engo senya natamba lukali ta, aruma omukholi weche watanga necha. Atanga neche bafuka busuma nalya nenaye nomwana wa Lubengo yuyo. Nonabele olimbula bali Antonina wafwile, mala nakwa kiminyikha kimisiene. Mala khumusabila omwami Wele kekhale mundebe ndakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi majina naitwa Christine Nameme Mutiti. Ese sendaloma kamakhuwa kamakali ta, lakini ningependa kuambia watoto wa Antonina, poleni sana, muendelee kuombea Antonina mahali anaenda, Na muendelee kutujua maana mnatujua. Ndio maana ndi asante, mnua mnatutambua kwa mara mingi. Nasema asante sana. Na ningependa tu kuambia familia tuendelee kuombeana, tuendelee kushikana kama familia. Sisi ni familia kubwa na tuendelee kuwa na heshima. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sendalomaloma kamakali ta. Mwana wa mayi, mayi nga kama khufwa mala kaloma ali uyo mawo. Abele namanga eluya nicha ngonelayo khwikhala nenaye, abele nengo. Nono kandekhile, semanya ta, lakini Wele umanyile mala alaninda. Ndi ne burafu, mwana wa mayi, she was a mentor to us. Mala kakhulela khwama bwana paka sayi. Mwana wa mayi samanyile khupakua ta. Ananganga se nekangosya ali Mutua. He, nolile mala kandolakho khana ananga khafwa, ali Mutua wola mala kachekha. Mala namuwa buyu kanywa. Naloma ali ise, ali nyokha oche ofukile Walubengo. Walubengo omwana wase nichanga nemufukila. Mala khana khaloma lumalilisi. Hiyo ndio mwisho kwangu. Ali yayo, ali mala khulaba busa nawe, khana khafwa. Mwana wa mayi kandekhile, abele kakila sesi nanera. Khubela neliliyo boli mubolela nekangansola aloma, nabele kasangala. Nebe bali niye ndi sesi bamanyile, ese manyile khusulunya ta, ata khulomana sayi. Basenge bali sa bawandaye, namenyanga, khumenyanga sa fwesi, bamanyile khuli sa bawandaye. Senoma kamakali ta sikila ali mumwoyo kwase sana. Mala Wele nasima, amura abundu alayi. Mala ese oyu uromile bana bange, bandekhele bana babili, Walubengo nende Judith. Mala embalele, mala bandambwe bali ese mayi uramire. Asante khukosi, masina Mary.
Tumsifu Yesu Kristo. Ese khumasina bali Godfrey Nabangi wa James. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Walubengo Simiyu kutoka Kabula. Mwenye amekuwa hapa ni baba yangu. Ese ngorwa nama nono Kabula nende ndika ndi, yani abe nolanga ano nendika ekhayila sa kumukhono kuno. Nono ngorwa lelo khakhola endie. Nono munjetekho, lelo nenicha mumbekho engila niyo khachilengekho. Sikila nga nolanga sana ningilanga emutoka eyingile eri. Mala nga nola, aba nawukha muketu. Nono mukhuyetekho. Khuwambane khubalala, khukhakhayana ta, sinamanyile sikila khukhayananga ta. Efamily Bakongolo khuli sa bakali. Nono nakhwichile khuri bikali sana khukhamanyanilanga sa mumasika ta. Bisa bilala khung'onenga ata kumukuta nono khulangana, ata ese bakali sebamanyile ta. Bakorwa nebulwa, korwa mbechangawo, korwa ata bakali sebamanyile bali ese omwana wa nanu ta. Mutonge nako.
Bwana asifiwe. Masina bananga Balona Mutenyo, name Kabula, natekha amatongi ya mwala, na mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Omwami Yesu afume. Haleluya. Kristo afume. Ese ndi ne busangafu bukali. Niye Wele alangile, acha buli mundu akhali.
Ese bali Olubego, ese ndi omutu wa mungo. Bindu binekholekhanga mungo muno, masikhola manyanga ta. Mukhuwekho heshima. Muwekhesye basakhulu heshima, hata Kizito wa khubano, nakwambia ukweli. Mtuheshimu, muheshimu wazee. Mukhakhola sa bindu bila efwe khumanya ta. That's all. Asante. Ese bali Olubengo Emmanuel Osyanju, Bani House.
Tumsifu Yesu Kristo. Mulembe lundi. Nakalukhe ne kawaida, eclassroom sebechangayo bandu bafwanana ta. Sikali kario?
Lazima munyolamo balala wasomisye bulayi busa ne bakhola byabwe. Kwa hivyo, anano khuli free khurekeresia siosi siosi, lakini sibi nefwe bene khumanya niyo nga khubapanga, si ndio? Kwa hivyo, nomile khale ese bananga bali Mwalimu William Osyanju, nasomisiakho mu Kibabii Boys mu primary muda mrefu nga head teacher, niye nacha chimbeka chindi. Ese ndi nga omusalwa wano, khulila ano, khebeselwa ano, nama busa mu Namawanga amwala ninicha ano. Kwa hivyo sendi wetayi ta. Omwana otibile yino ali my elder sister, mala abechanga our advisor. Bele niye salomaloma likhuwa mala efwe khwatuma ta. She has been very cooperative, nawulile sindu lazima akhaka busa akhulange fwesi, mala khwicha alala naloma ali sino na sino sesili silayi ta. And we have been following her advices up to where we are now. Kwa hivyo, nomilekho khale senenya mbukule muda bandu bandi basienyakho khulomakho, khumusabile busa mala Wele amure abundu alayi. Ne babechile khumasika ka yayi omusime yino, nase musabila, babamilenge chingendo cha tayi ne mukobolayo mukende bulayi. Wele amwimelele muche bulayi lundi lwanyuma khwakana.
Na babandu balanga Antonina bali mulamwa. Mulamwa ya Antonina. Niye muli mwinyokhe, mwiche ano. Nafikiri nilikuja na bibi yangu hapa. Okay. Taanzia hapa.
Kanisa andalizi, waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Agripina Nabangi. Rest in peace in-law.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni majina Agripina Osyanju Morris.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Zipporah Kizito na nitasema kwa ufupi. Mulamwa Antonina alikuwa rafiki yangu wa karibu. Mmesikia sana sana kwamba alipenda kanisa. So nilikuwa na hiyo jukumu ya kumpeleka kanisani. Na wakati ambapo alikuwa mdhaifu, aliweza kusema, "Mulamwa, sekhenja mukanisa ta, sekhembula bulayi ta." Na singeweza kumpeleka kanisani. Nimepoteza, na alikuwa mtu mkarimu. Wakati tulikuwa tukija na watoto wangu kumchukua, utapata katika hali yake, lakini ata insist, "Mulamwa, lekha babana bachekho nende sindu." Nandi sindu si? Alekha beche munju. I tell my children, "Go with Senge in the house." To my surprise, Antonina mulamwa wangu amenipatia sukari katika hali yake, na nilikuwanga naguzwa sana kwa sababu amejinyima na anibariki mimi katika hali yake. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu, na ungempea kitu atashukuru 1002 times. Mimi na feel I'm so down because she was as much as Mulamwa, but she was also a friend. Na hajawahi nidharau, hajawahi nena kinyume changu. Kwa udhaifu wangu, Mulamwa angeni encourage. I'm asthmatic. Wakati niko chini, Kizito anakuja kumchukua, anamwambia, "Mulamwa sakhaula bulayi ta. Sifwa siamukhaile." Ali Wele akhoya kamuwa siulukho. And she will always meet me and will tell me pole. Sometimes she will also even offer cash. Let me speak because she means a lot. And this is a true testimony.
She can even give me pole ya pesa juu nimekuwa mgonjwa na nitakataa. Nandi mulamwa, ewe soumba ta. Esese niese kenyekhana akhuwe. Ali okhaloba ta. You can imagine katika hali yake. Nimepoteza, na ninaomba ya kwamba kama alikuwa na udhaifu wowote hapa duniani, wacha Mungu aweze kumsamehe na aweze kumkaisha katika kiti cha enzi. Najua ni kila njia ya mmoja wetu, na wacha tuige mfano wa Antonina na tuweze kuwa ndugu na dada. Let us be one skipper. Thank you so much. I have lost mulamwa wangu Antonina. May you rest in peace and pray for us. Thank you.
Sifa za Mama Bikira Maria zisambae kote duniani. Ese mumasina bandanga bali Helen Wasilwa Jafira. Ese niye mukha Jafira. Nono mulamwa Antonina nga mayi wase afwa, abe elawo nga mayi. Khawulukhe milembe.
Tumsifu Yesu Kristo. Ese kamasina bali Mary Osyanju, mukha William Osyanju. Ese mulamwa kabele omusale wase khwama nga khumanyana, bakange karurirewo. Bele omusale wase kananganga busa ali mulamwa yaya. Bele akhananga khali Mary ta, aundi nali khalomaloma nende bandu bandi, ne kaloma ali Mary. Ne busa abe kananganga sa mulamwa yaya. Ne mulamwa abele kasima, mbara bindu byabawo bibili byakila mulamwa ne kasima sana. Ese omwana oyu nenja khukhochawe kaba kimiaka 5, omwana Judith uyu. Mala nga kambona luno oli busia nakhayila munju mwase. Mala namenya naye paka nga kacha mu secondary. Ne Walubengo abele abwene awo chikiliniki chili Bungoma, noyila omwana mu kiliniki omuyila Bungoma. Mulamwa kanjukhilanga buyu muchichupa, nembila Walubengo mu kiliniki Bungoma. Nenyolile bandu nebali bakali anywa buyu amale mala achake khulila. Ne bandu baloma bali newe sonunia omwana? Nesila busa. Nono mbara kamakhuwa kabili ako kakila mulamwa kasima sana. Nono ese noma sa ndi mulamwa ache bulayi, Wele kakanile kumwoyo kwewe, akure abundu alayi. Asante.
Bwana asifiwe. Mimi sitaongea mengi kwa mulamwa. Mulamwa Mary, be strong. Unajua sasa wewe ukibondeka, hata mimi nitabondeka. Kwa sababu wewe ni mama, hata nyumbani kwetu wewe ndio mama. So wewe tunasema tu, wacha Mungu akupe nguvu. Na kwa mulamwa alikuwa ananiita mama. Bwana asifiwe. Mimi namuita mama kwa sababu yeye mama vile alienda, yeye ndiye ametulea. Lakini sitaongea mengi. Mimi naitwa Rhoda Maelo kutoka Bukembe.
Tutafanya.
Haleluya, Bwana apewe sifa. Omwami afume. Ese khumasina bandanga bali Linet wa Mai Mary Nameme. Ne elubeka we bukhocha ese abele ndi nga mutwa ofwile ino nabanga mutwa. Senge, khwalala lubeka wa senge lakini ali mayi, ese kandela. Mayi wange oyuyu kandela. Ese ndatambua mayi ndi kaba mama wa imani. Alikuwa binti ambaye ameshikilia imani. Alikuwa mama mwombezi na alikuwa mama ambaye ni mshauri. Ne mulubukusu abele ese ndamutambua ndi ko ali mayi omukhaye. Kaba ne lukhaye lwo khukia. Kanjikia ese khutekha ne khukaribisha babandu. Mayi wange ino namulanganga ndi aba nanjekho. Kicheko chake kingetupa tumaini.
Wakati sisi hatukuwa tunafanana, kwa ajili ya tumaini ya kicheko chake na uombezi, alitufanya tukafanana jinsi tulivyo kwa utukufu wa jina lake. Ndamalilisia nendome ndi mai wefwe ino kaba ali mai mwombezi. Mi kwa upande wangu personally alinifundisha jinsi ya kuomba, na ninatumaini, najua ya kwamba unapoomba hakuna jambo lolote ambalo Mungu hawezi kutenda. Sasa nitawatia wanamatanga wenye tuko mahala hapa ya kwamba wewe mama amelala na sisi ambao tumewasili, tumainia Bwana. Angalia maisha yako yako namna gani. Panda umoja, panda upendo, chochea furaha, maana yeye ni wa ajabu. Kwa hayo machache mkaweze kubarikiwa. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Sylvia Nyongesa, mimi nafuata yule mwenye ameenda na nahuzunika sana kifo cha mama. Alikuwa ananiita Fuana Fuana na nitabaki tu akiniita Fuana Fuana penye nitakuwa. May her soul rest in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi ni Wapentekote. Esevale Valentine, first born wa Marian Nameme. Nimekuja kuomboleza Mai Antonina. Na Mai Antonina ni yule najua wa Wamnyiri, sio wa Kibabii. Mam alifanya nikasoma dini ya Katoliki na kumkumbuka kwa wheelchair. Ningepeleka hiyo wheelchair na ni miss one step ningeanguka. Bwana Yesu asifiwe. My mom Antonina was a strong woman. Alinifunza kufight challenges. Wakati ningekuwa na changamoto angeniambia fuale, kwa sababu hakuangejua angeita Valentine. You are too strong and beautiful to cry. Bwana Yesu asifiwe. Alinitoa Valentine the way I am. Mama yangu alilelewa kama last born. Na most of the principles ama tumaini tungepata kwake hangeweza. Ungemwambia changamoto ya ndoa ama chochote angeanza kulia. Lakini whenever I saw my mom Antonina, angeniangalia na smile akasema, "Mama, eka smile. You look like me. Now you are too beautiful to cry." Hallelujah. Nilifika asubuhi na nikasema naenda kwa yule alinimentor to be where I am. My mother, my own mother is dead. Yule amebaki ni yule aliyenizaa. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na changamoto ningetafuta Mai Antonina kwa sababu ningejua hapo ningepata how to deal with life. When I came with my children nilimwamsha pale. Alikuwa amelala. Nimekuletea watoto. You told me nilee wenzangu. Linet, Sylvia, Shama aliniambia make sure wamelelewa kupitia kwa mikono yako na ukimaliza nitafute. Nono linahama la Shama, I'm coming to look her in the coffin. Na nikashindwa. Mama, uliniambia nilee wenzangu. Sasa nimefika hapa, you are lying, sleeping. Nifanye nini na hawa wajukuu ndo hawa? But I got the answer. She's still smiling. Hata ukimwangalia sahi, my Antonina ana smile. I'm not saying my mother hajanilea vizuri. I was brought up by an authoritative father. Ningemuita Museveni and he is still alive. Lakini the moment ningekanyanga wa Munyiri, shida zetu za kwetu zinaisha. My Antonina angesema, "You are too beautiful to cry. Wewe ni mrembo sana kulia." Kuna wakati tukafungwa kumuisuve, kumufutu kwa betanganja hao. I was too heavy to sit on it. Wakati nilirushwa mara moja, kurudi ilikatika. Nenyola mubila. My Antonina came with a flash. Na akasema kuanzia leo hii miti nitakata. Kwa sababu my beautiful girl ameanguka. Na huyu ndiye atanizika. My Antonina, sijakuja kukuzika. I've brought you back your grandchildren. And in that we have come to cry for my Antonina. Mi nitakuja na kuwa nakuja tu kwa kaburi yako nikikapo nikirudi Nairobi. Na mama Sika, what I can say lastly. My brother Melvin, you are a good example, you are a role model. Umesaidia, umetengeneza mama. Tunakupenda sana. Endelesha huo upendo. My sister Judy, wewe ndio you are all older. Umetuonyesha upendo. We will still be coming here.
Tunazika Mai Antonina, lakini mimi nitakuwa bado nakuja tu with my children, with my family. Eka hiyo upendo. Daughters in laws, hiyo mgawanyo iko, wacha. Si tunajua Mai Antonina kama mtu wa kukaribisha watu. So if you don't have that, hatutakuja kwako. We will go to Melvin because I know Melvin and Judith. Mai Antonina alitufunza kupeana hata kama hauna. You don't have but you are still encouraging people to come. Ushaiona hiyo? Kuja tu na anakupea maji unakunywa. People of God. Sijaiona upendo kama ya huyu mama. I have my own mother, Marianne. Lakini upendo wa Mai Antonina, it has made me to be where I am. Nikisoma Cardinal Otunga Girls, ningeomba tu nipatiwe leave out sheet. Si Melvin and Judy, we are still looking upon you. Mi nitakuwa nakuja tu na nikumbusha Mai Antonina gave me sour porridge. Mbarikiwa sana.
Bakhone, ekholo ye bakhone ne mwichi. Hawajafika. Omusimisi. Omusimisi nalio representative or the team. Omusimisi. Okay, karibu pa.
Bukali sana nikecha mungo mwefwe. Ali omulosi abere wa advice, omulosi umanyile buli sindu, omulosi umanyile bana bakhenyala. Nono musima khubela nikecha mungo mwefwe khwaba babana batiti, mala khwayusya ata sikulu syaba mungo mwewe. Nokhupa kumupira onywakho kamechi, akhuwa busuma olya. Nono abele omulosi omulayi. Papa Peter, asante. Asante khumenyana ne mulamwa. Mukhwasi, asante khung'ona Peter. Sima sa bakhocha baliyo, barara baliyo, kumukasa khulakhuwa, nikhocha afwarakho, nofwana sa ngofwana oryo oryo. Mayi akhatambao, ma wasarawo bakhochawo, wasarawo nese ndasima kumukhono kwo kulechanga engo eyeyo, papa khukhusima. Basari kumwoyo kwa mayi, mayi abele omundu wakana bandu. Ata ese naba walekhwa mungo, ma kecha kamesa ali walekhwa, kamesa ali se mayi kafwa khale sana. Kakhusia, niye wandisianga. Papa sima sa bandu nga bekhale bari sima sa bandu. Mayi kumukasa kwa mayi wowo kwa khulimo busa. Khumakekha ako asante khuli ne basiefu bechile lakini khulondana ne chisa, ese ndaloma busa ne nibo barabawo busa. Asante papa khuli sa alala.
The daughters of marehemu, the children of marehemu, that is Marvin and Judy peke yao. Wakaribishe na nyimbo ya kwaya tafadhali. Is strong, eh?
Kwa majina naitwa Peter Marvin. Mimi ndo nilikuwa nakaa na mama. Nakumbuka it was between tarehe 10 na tarehe 12 nilipigiwa simu na my sister Judy. Akanieleza mama ni mgonjwa, njoo tuone kama tunaweza peleka hospitali. Then it was on that very material day, I was from town, nikaja nikapata mama hapo. Vile nilipata mama alikuwa analia, anasema ni homa, homa, homa. Actually it was about that flu, mambo na homa, homa. Na ile homa ndio nilikimbizana nayo na mama kwa ile nyumba yake kupeleka St. Anton. And prior to that, I had engaged a private doctor. Kuna rafiki yangu anaitwa Dan.
Alikuwa anaweka injection kwa mama, mambo na malaria. Then vile tulifika St. Anton Dispensary, tuliweka mama kwa test, ikawa ako na some malaria, na ile malaria akakuwa treated immediately. She was admitted on that very material day kwa siku moja, that was on a Friday. Sasa vile alikuwa admitted, hiyo mambo tu ya flu tu, homa. Then akakuwa admitted on Saturday around 10. My sister aliniambia mama hakulala vizuri, njoo tuone kama tunaweza kuwa na way forward. Nilitoka hapo kwa boma nikaenda mpaka hospitali. Vile nilifika hospitali nikapata my mother Mary was there nursing her sister. With that strength, with the prayers, tukasema mama atapona. I was with another neighbor, yeye pia alikuwa admitted pale. Akatuambia mama, the only alternative mumutoe hapa, peleke hospitali ingine. I took my initiatives, nikaambia my sister, let's move to Hopkins. Kufika Hopkins, tukaweka mama pale kwa emergency. Emergency akawekwa kwa oxygen direct. Then immediately vile alikuwa amewekwa kwa oxygen, some doctors invited my mother na Judy ya kwamba hapa, you like it or not, you need to spend. Tukauliza ni vipi? Wakatuambia you have to deposit the 200,000 before we admit your mother kwa ICU. Then we had my mother Wepima. I actually respect you. You worked very well. Wakatuambia the only alternative kama hapo wanasema 200,000 should be paid before any treatment to your mother. Let us have a refer to Bungoma District Hospital. Actually, we moved my mother, that was on Saturday evening around the 5, together with my uncle Gizito. He has been very close, and we have also been inviting, hata tunaambia kila kitu kwa familia, at least we have been sharing. We moved to Bungoma referral, that was on Saturday around saa 11 tukapeleka mama kule kwa district. Then she was actually admitted kwa intensive care. That was on Saturday in the evening. The following day, that was on Sunday, wakaanza mambo na complication, pressure iko chini, veins imekuwa blocked, we need to get some money ya kununua syringe fulani ndio mambo ikuwe mzuri. I took my initiatives, nikalipa hizo vitu zenye walikuwa wanasema. Then on that very Sunday tukarudi kule saa 7, we viewed mama alikuwa amewekwa kwa oxygen, tuketa na Nameme mai Nameme bekabula banaloma bali bekabula, lakini we are supposed to avoid that ebezambo ekhole Bakongo. And in fact I appreciate ekhole Bakongo because hata sisi nakhabere ndita wamenilea vizuri. Then immediately after that around saa 12 napigiwa simu, wananiambia I need to have some money cash, pesa fulani ndio wanunue vitu zingine. Nikapigia mayango Kizito, nikaenda nikalipa, nikapata my mother Mary na Judy wako kule, walimaliza shughuli, but my mother was pronounced death around 11. That was on 18. Sikuambiwa, lakini hao walitangulia wakajua, na mimi nikajua baadaye. Niliona gari KCY saa 11 asubuhi hapo, naona mtu anafungua mlango, iko shida gani? But I saw my uncle na nikajua hapa mambo sio mazuri. Nilijaribu, lakini anyway, mom, rest in peace. Mambo yenye ilitendeka kule, mimi nasema Bakongolo kwa jumla, I respect you. Before my mother there analala, hata hajakufa, lakini nawaheshimu because if I can go to the history, umenilea, you have done all the traditionals. Uncle William is there, you can confirm that, and I acknowledge you. Your presence coming to this place, I appreciate. May Mama rest in peace. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Kwa majina naitwa Judith, ni msichana mkubwa wa Mama Antonina. Mama alitulea vizuri akiwa kwa hali yake, pamoja na wajomba wetu walitulea vizuri kupitia kwa hali ya mama. Walipenda sana dada yao, hakuna siku wangekosa kumtembelea na hakuna siku walituacha kama watoto wa dada yao. Walitupenda sana. Vile ndugu yangu ameongea kuhusu mama, mama yetu alikonjeka shortly, hakukonjeka kwa muda mrefu. Bila ameongea ilikuwa tu short like that, na mama yetu akaenda. Lakini tunashukuru wote waliohusika kwa ajili ya mama, sana sana Ango Kizito. Tunakushukuru sana Ango, umelea mama yetu na ulimpenda kama dada yako. Mungu wa amani akaweze kubariki kabisa. Wakati niko mbali, wewe umekuwa hapo kwake, umekuwa ukimsaidia pamoja na anti. Mungu akawaku vile alitoka kabla kakuja huku, mlimpenda kama dada yenu, na hata nasi mkatupenda kama watoto wake. Tunawashukuru tu sana, hakuna siku tutawasahau. Pamoja na Angos kutoka kabla, mli kama watoto wa dada yenu mpaka mkatulea tukawa jinsi tulivyo. Bila nyinyi hatungeweza chochote. Kwanza Ango Fred aliweza kusimama na mimi college, alihakikisha nimesoma. Na Ango na wahakikishaini nyinyi tunaangalia Ango, msituache. Nyumba ya mama itabaki mahali pale, tutaongea na my brother, hiyo nyumba itabaki mahali pale. Yeyote aliyekuwa akiingia kwa mama atakuwa anakuja hapo, tunampokea. Tunawapenda, hatutawaacha. Mtaendelea tu kuingia kwa mama, kwa sababu mama alikuwa mtu wa upendo, alikula na wengi, alilea wengi, amelea watoto wengi university, mpaka saa hii kuna mwingine alikuwa anakaa na yeye. Hatutawaacha, tutaendelea kusimama na nyinyi. Mkiingia mahali pale, mtakula, mtakunywa vile mama alikuwa anafanya. Tutarejesha upendo ya mama yetu. Mamangu ungempikia simu, angecheka kwanza ndiye akusalamie. She was a smiling machine. Mama yetu alituonyesha upendo na akatuonyesha pia kupenda relatives zake. Tunajua maaunties, tunajua nyanya wenye anaita auntie, tunawapenda, na mama yetu alifanya tukawajua zaidi. Mama alituonyesha upendo na hatutaacha hiyo upendo mama yetu alitupanda. Tutaendelea hivyo mpaka na watoto wetu wapende watu ambao wako related na wao. Mimi nawashukuru tu wote ambao mmekaa na sisi kwa ajili ya mama. Mama yetu angekupigia simu akwambie alipenda urembo na usafi. Tulikuwa tumekawana responsibility na my brother. Yeye alikuwa anashughulika vile mama anakula, na mimi nashughulika, najua mama analala wapi, anavaa nini na anataka nini. Mama yangu angenipikia simu nimletee dye. Hakupenda nywele yake ikuwe grey. Hata alikufa kama ameweka dye, alikuwa amesonga. Mafuta ataniambia nimletee mafuta ya nywele, nimletee lotion, nimletee earrings, mpaka alikufa akiwa nazo. Bangles nilikuwa naletea mama yangu, hata zimejaa kwa hiyo nyumba. Mamangu alipenda urembo na nilikuwa nimeweka mama vile anataka, kwa sababu nakumbuka babu yangu James akikufa, alikuwa ananiambia, mjukuu wangu, weka bidii katika masomo, mtalea mama yenu. Na yenyewe alituachia baraka. Tulikuwa tumelea mama yetu vile babu alitaka. Alikuwa anaungua kansa, anaenda kwa nyanya Ella li Nairobi. Akirudi naenda kumuona, ananiambia mlee mama yenu. Na tulikuwa tumependa mama yetu kabisa. Mimi singemaliza wiki kama sijatembelea mama. Siku moja kuhu Francis akanipata, naona kujanga tu kwenu kila siku. Nikasema sasa nani aone mama yangu? Mimi ndio niko hapo kumuona. Ningekuja weekly, ati nimekaa sana labda wiki iishe ndio nikuje. Nilikuwa karibu sana na mama yangu na tulimpenda. Kando na hali yake tulimchukua kama mama na tukampenda, na tulikuwa tunafanya vile mama yetu anataka.
Ningekuja hapa angeniambia kuna nyama kwa kabati, chukua pelekea watoto. Kuna mahindi mahali pale, pelekea watoto. Mamangu alinipenda kama mtoto wake wa kwanza na alinionyesha upendo, na tutaendelea na upendo kulea wengine vile mama alilea wengi. Asanteni. My mom, rest in peace.
Daughters in laws wenye wanaita mayo mkhwe walewa, ama kuna ule wa pembeni tutamjua leo.
Yes. Kwa majina naitwa Celestine Wafula. Mimi ni mke wa Marvin na nashukuru Mungu kwa maisha ya mama. Mama alinikaribisha katika boma lake tukiwa kabla. Tumekaa na mama, amenilea, amekuwa mzazi mzuri, amekuwa mzazi wa advices, na nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, na pia namshukuru Mungu kwa maana bila yeye sijui ningefanya nini. Lakini kwa yote naomba tu Mungu amweke mahali pema penye huwa anaweka wema wake, ili siku moja tukaweze kukutana. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Kwa majina ni Praxidis Ngunyi wa Lubengo, mimi ni mke wa Peter Marvin. Na nenya kusima wele kulimenya lya mai, namanya mai for the last 14 years. Na for the last 14 years amekuwa mama mzazi na mama tena mlezi. Sebele bana bikuli na bifunga ne bapaka chibago bale hakucha wakuhu. Ebele sembe changa nende wasiwasi ta. Na mai bulwale bwewe nga balomile bwabere very short. Mai banga una andika una sikila na kuicha Ijumaa na kutima na kucheki babicha basa chimbilo kwanjira Ijumaa paka Jumapili. Lakini kusima wele kumiaka 81 sa kilimititita. Tunashukuru Mungu na nenya kusima mlamwa nende my husband kwa kulea mama. Mai was 81 years lakini bele sonyala wa manyata alilelewa vizuri kabisa. Ndo maana ndi rest in perfect peace my dear mother-in-law. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Metrin Wasike, kutoka Sibembe. Ni omukhana omulumbi. Ni mimi ndiye nilioa Judith, msichana wa mama Antonina. Judith ameweza kutupea watoto wawili. Pati uko wapi? Hebu njoo. Ameweza kutupea watoto wawili, Patrick na Davis. Kwa hivyo tumekuja hapa kuomboleza mama mkwe, na ni huyu ndiye simakulu wetu, ndiye ataendelesha.
Mungu ni mwema na kila wakati. Asante wote kwa kukuja kuomboleza pamoja na msichana wetu Judith. Mimi kwa majina naitwa Mary Ndalila. Mimi ndio mkubwa kwa familia penye Judith aliolewa. Na Judith alikuzwa vizuri vile mlisikia wakisema hapa kweli. Judith mamake Antonina alimlea vizuri. Vizuri sana. Sisi kama shemeji wetu anatuheshimu. Hata kule nyumbani Judith anapenda sana mama ambaye ni mamangu mzazi. Huwa anatoka tu nyumbani hapa penye anaishi, penye anafanya kazi hapa kando hii, akijipanga anunue sukari, anunue sabuni, anunue mchele, apelekee mama nyumbani. Kama angekuwa mtoto wa kutoka kwa familia mbaya ya ubaguzi, mwenye anapenda pesa sana, hangekuwa ananunua kitu chochote kupelekea mama. Na mamangu alisema niseme pole kwa sababu pia ana shida ya miguu, arthritis imemfinya, hatembei, lakini alisema niambie Judith pole, avumilie, kifo kilitoka zamani. Hata sisi pia tuko njiani kwa barabara, tutafata huyu mama pole pole. Sasa hapa hatuko sisi wawili peke yetu.
Kuna wasichana wetu tumekuja nao kutoka Sibembe. Wasimame tu na waefu. Hatujakuja wawili. Brothers hawajakuja, hawezi kuja hapa kwa mkwe. Kwa hivyo sisi ndio tumekuja kusimama upande wa Judith. Na ametuletea mtoto wetu mzuri, ingawa hajatujua. Kila wakati nilikuwa nikienda kutembelea Judith, nampata wako kwa shule. Nikifika huko wako kwa shule. Sasa saa hii nasema karibu nyumbani mtoto wangu. Mimi naishi Rubida, kutoka na Kimaeti, unasema ndio Rubida na utafika ni Mary.
Awe rohoni mwako.
Ndugu na jamaa mlio hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea mama yetu Antonina Naliaka Osyanju apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko. Na sasa tumuombe Mungu atutie nguvu ya kukubali na kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetutayarishia makao yetu mapya mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Mama Antonina Naliaka Osyanju. Tunakuomba pia watazame na hawa watumishi wako wanaoomboleza, hasa familia yake. Wape nguvu ya kukubali na kuvumilia msiba huu kwa imani kuu. Utujalie sisi zote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu na jamaa zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Twaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki. Bariki, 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 bariki Baba.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Maria mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu, Mtakatifu Antonina, watakatifu wote wa Mungu.
Tuombee. Utuombee. Utuombee. Utuombee.
Raha ya milele umpe Antonina Naliaka Osyanju, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na kwa kutotimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Jesus Christ, Jesus Christ, have mercy. Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, have mercy. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, have mercy. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, have mercy.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Tunakuomba kwa wema wako umjalie Antonina Naliaka Osyanju aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye
mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli, si mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Shangilio la Injili. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Njoni muliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme muliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Mlango wa 4 mstari wa 35 hadi wa 41. Siku ile ilipokuwa jioni, Yesu aliwaambia wafuasi wake, tuvuke twende ng'ambo ya ziwa. Wakauacha umati wa watu, wakamchukua Yesu chomboni alimokuwa. Vyombo vingine Vilimfuata. Ikatokea dhuruba kubwa na mawimbi yakipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye Yesu alilala usingizi shertini juu ya mto. Wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, huhangaiki tukiangamia? Akaamuka, akaukemea upepo, akaiamuru bahari, nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Akawauliza, mbona mnaogopa hivi? Je, hamna imani? Wakaduaa kwa hofu, wakasemezana, ni nani huyu basi hata pepo na bahari humtii? Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Kwa maneno ya Injili. Raha ya milele umpe Mama Antonina, e Bwana, apumzike kwa amani. God is good and all the time. Uliza jirani, which direction is life taking you? Akakujibu ati? Akasema ati nini? Mlialibina? Nali njembi. Siku ya leo tumekuja hapa kujiunga na familia ya mwenda zake ili tumuombee mama yetu Antonina huruma ya Mwenyezi Mungu. Antonina alikuwa mmoja wetu, alikuwa kati yetu, na hakukuwa mbaya 100% wala hakukuwa mzuri 100%. Buli mundu ne kakeweta bali buli khechina sina mulaika itambambala. Tunakuja kumwombea huruma ya Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa mmoja wetu. Mungu mwenye upendo na huruma aangalie matendo yake mema aliyoyatenda kati yetu. Mungu atazame imani aliyokuwa nayo kwake na upendo wake kwake. Amhurumie, amsamehe dhambi zake na ampe pumziko la amani mbinguni. Uliwela amulekhele ta, mulekhele. Bali sibola sibolera omwe. Lakini balisambanga nekhola erie. Bali mukhana mbale bakoba mosina. Mai ni babake ni bali 100 ni wakulile kilasi yomena. Ochukha mesupu chikorokoro chinga. Bora bwacha ta. Masomo yote mawili funzo ni moja. Tujifunze kusaidiana tufike penye tunaenda. Kwamba nini? One another, that we may advise one another, that we may pray for one another, that we may guide and counsel one another, so that we may realize our objectives in life, and more so, that we may realize God's blessings in our lives, and ultimately that we may reach heaven, all of us. Khuyeta ne balebe. Bola khu jirani uli khuyeta ne balebe. Ne wakhambola yawulilanga. Muyetananga. Ne munywela alala ta? Munywela musilala ta? Oh. Tuweni na moyo wa kusaidiana. In life it behooves rather perhaps. Ukisikia mtu akisema huyu tulijua hata mwaka huu hautaisha, atakuwa ameshikwa na polisi already.
So ulangana babola bario mbo yino sa kumwaka kuno sekuwa ta, mbo khwamanya busa khuli kumwaka kuno sekuwa ne bakhamura mulumale ta. Khwamanya busa kumwaka kuno nekuwa ne sekuwa ne bakhamwirire enje ta. Wamanya ne wakholakho si. Ndio maana katika sala ya kutubu wasema kwa yale uliyoyatenda na yale ambayo haukuya, you slept on job. Tuwe na moyo wa kusaidiana. Kwenda mbinguni tunaenda wote. You go as a team. Mungu anaishi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nocha wengene wanjira wa. Nerundizo wola ta ukienda pekee you will never arrive. How? Hata babolanga bali bukhino bulayi. Ukhina wengene kweli. Mwakhina bukhino bwatobe mukhono mungaki muliano. Bali wao. It was part of growth ta. Nokhakhinakho noli umwana ta nomayi oli khucha nokofula ori. Baliatekhana masakase wamo. So kwamba tuwe na moyo wa kusaidiana. Vile tumesema hata kama muziki ni mzuri, lazima kuweko na wenye watasema ni nzuri, si ndio? Omanye ori nokhinile bulayi. Abakho nende bakhula ta. Oli barakho ne wesi wima mpaka babakha kando. Nakula maisha na wenzangu na enjoy na hapa tu ni burudani balukhweza bali wasotilao ta bakhula khonyo ta obakho nende okhula, which means kwa maisha huendi solo, wacha wengene sofaula ta. Nga babolanga in literature, but if you want to reach faster, go alone, but if you want to reach far, go with us. Enda na sisi ili ufike mbali. Lakini ukitaka kufika haraka na kimbelembele yako, echa wengene. Ne balukendo lwo wengene selumanyikha sewola ta. Tuweni na moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu, moyo wa kusaidiana. Vile nimesema, wengine wanasema huyu, mnajua mwingine ana tabia fulani. Nasema muyetanga ta. Mwalinda busa matokeo, mukhwamanya busa. Mukhwamanya busa. Hiyo ni roho mbaya. Ndio maana katika Injili Kristo alikuwa amelala kwenye boti kwa sababu kulikuwa na mawimbi. Alikuwa amerelax kwa sababu kazi ilikuwa nzito mchana kutwa. Na walikuwa mitume wanasafiri kwenda ng'ambo ya mto, wanataka kufika ng'ambo nyingine ya pili. Na hapo katikati kukawa na mawimbi, na mawimbi yalikuwa yanatatiza safari yao. Ndio maana waliitisha msaada kwake Kristo. Bali Kristo khufwa khuyete, ima nafwe. Kristo akaamuka, akakemea upepo, akakemea kisirani hiyo, bahari ikatulia. Nyobola niyo bacha. We need others in order to arrive. Yani uliani unamaanisha? Unamaanisha nini? Kabula bali ari lukholele lurie? Aliwo balukholele lurie? We like embracing what we call mushroom philosophy in the sense that we are very egocentric, very selfish. You stand alone, you succeed alone, you enjoy alone, you suffer alone, you die alone, you are buried alone. We don't have the community in mind. Bolakho jirani, do you care about your neighbor? Hata za kwanza istyle hiyo kuikhala yongene. Oya. Sebuli bulume ta. Tusaidiane. Katika safari kuna mawimbi. Tusiposaidiana hatuwezi fika penye tunaelekea. Katika ndoa kuna mawimbi. Mawimbi yanapiga. Bahari ni ulimwengu. Boat ni maisha yako, biashara yako, taaluma yako. Na penye unaelekea, those are your objectives in life that you want to realize. Na mawimbi ni challenges ambazo zinakuja katikati hapa. And at times you may not have muscles strong enough to see you through the waves. You need others.
Tushauriane, khuyetane. Kristo kenyokha kema kayeta mitume, embembesi ya ikapunguka, bola niyo bacha. Nefwesi khuli nende embembesi ingali akari wefwe, nekhukhema nende babasiefwe, nekhukhashauriana, nekhukhasabanila, nekhukhayetana, nekhukhakelekanila, sekhulacha abundu as a community ta. Embembesi ya kwanza akari wefwe, eyonaka chifamily, yonaka bulebe, ndala si? Nguli. Saa 11 wetabile khale wa mama Pima. Muli nende bakhasi bataru, bana 17. Khumurwe bipisi biunya enguli. Khabeti khaunya enguli. Nocha ata mungo khabwa khosi ne khapusi biunya enguli. Sokwa nololakho sa kanywe enguli ne kana khwikhale ochisa yachiekha chilele echo oli siting'ilo saa imarekho karura. Ne mulira butambi. Omwana masalawo niye okhusomesela. Lolakho jirani yo, omurebe oli sina syakwa mumabele kabwa. Nenga mbarebanga enguli indayi, engilanga nekhala keri, eli lweyi namweyi? Enyolekhana waye? Enyolekhana eyi namweno? Wosi, mwamanya murie muli inyolekhanga? Mayi bosi bawuyila mubitu, balekha muchingo, basakhulu bali ano bakhola siso. Kuna wazee hapa wanajipikia wenyewe. Sakhulu yesi saa 8 yesi nende khajerikani, kha lita 5 khacheluchi. Ne bitunguu mwikote nende drumhead khe chisilingi 10. Ali naumia tena ninalia. Na khakhasi khanywele enguli khakwile musipwoni. Bali khali yende mbele injili nende esapuli khakwile musipwoni siremaka. Embembesi yembi ta. Hiyo ndio mawimbi mazito yanaharibu familia zetu. Mpaka mwisho familia zimegawanyika. Mama anaishi kwa jikoni, mzee anaishi kwa nyumba kubwa, watoto wanaishi kwa store. Nono ngorwa nocha mufamily ngeyo, lunch ulia wa? Mayi ali khalunga kimiro muchikoni, ali yende mbele injili yo. Ne khasakhulu khalunga lisiebebe munju imbofu khali naumia tena ninalia. Ne bana bebile likulukulu lia bene, musitoo balikho batekha bali kamata chini, kamati ya chini. Nocha lunch ucha khulia wa? Lunch wocha waena? Lunch unaenda kukamata chini ama ulia wae lunch? Khubela busa enguli. Mpaka omusecha keba elayo. Mayi se mubombo khakala mwacha mwamanya beyakhanga simwesi mwakheba khachayo ta. People have lost careers, watu wameuza mashamba, wameuza ng'ombe, ndoa zimevunjika. Bandi bali ano ne kamasa ata nachakha, liasa liama khuno paka eyo khubela enguli kanywa kakwa khwibale kumunwa kwatabukha paka eno. Nachakha liasa bali fukha paso kwama. Balebe syakwa munguli sina. Mayi kanywe enguli ata nekemile nacholi alekha akalukha. So tuombe Mungu kwamba huyo pepo wa nguli huyo atoke kati yetu. Khuli Kristo, khusabe Kristo kenyokhe, akeme ta. Akeme saa 11 wanywele khale. Mteja mulala obona bali 10. Nono aba oli khumema mulala si khubandu 10 abo. Unapiga mkondo wa kwanza, wa pili, na unapeana pikipiki. Unaenda kwa Mama Pima. How can we grow our economy? Nekhulira butambi. Anywele enguli saa 11 omusecha ne bakhasi babili, bana 18. Sokholanga ekasi yosi yosi ta, wakusile bulime paka nesilindwa sia kukao wakusilemo. Ne wemile saa 12, wemile muvaranda khwiduka lio wasio khusoko. Obala chipikipiki chibira.
Bose pikipiki khayelo khatima chimbilo khukhila cha blue. Musecha sone babana engo. Ne khalongi wasendele musifuba. Bakhulanga bali boy, miaka 60 mala boy. Mayi omenyele nende boy namwe papa watoto. Mabibi wakina boy hoye. Okhane balio. Nemulila butambi. Saa 12 yali khwiduka lya bene khufaranda lyo omusecha wasye kemile mufaranda. Nende kuraba khanywa. Mbose makhuwa ka sasa handshake wase mbo sembara mbo lundi ODM yakwile wase. Mbo bali muserikali ndani kabisa. Lola khasiati nekhafwa, lola khalongi. Kapa chipangi chokorwa original material ya basi. Byafuta pumzi byarula munda asi byawao sindu mba. Ne khasiati, kha T-shirt bali Kibaki tena. One term. Kha T-shirt chimbeba chaliakho emukongo eno. Mama Pima kakhwosia ne sichikhisi mubabe keno sewalipa chisenta. Ne baandikakho bali two term. Kha two term chana mala khaya lubeka. Ambia yako jirani, hii dunia ina watu na viatu. And you become a problem to all of us. Khusabe Wele akhwikhile ta. Wele akeme akari wefwe lipepo lie khunywa enguli. Mbo khulekhe biene ebi fwesi khubone ebweni. Life is more than just drinking. Life is more than inguli niyo onyweyo. Nga mbabolelanga, people used to take beer those days just for recreation. Baada ya kazi, nefwe khunywa enguli ikasi. Lolakho jirani, ni abanga bali omusecha we mayi niye wikhale naye sanywechanga ta. Andi mayi yafwananga mayi omulekhwa kweli. Lolakho jirani yo mayi, abanga omusecha we sanywechanga ta, andi yafwana ario. Lola mayi bikele omanya kumusuni yakhola sisa. Omusecha omwene alio. Saa 7 amekojoa kwa longi, mayi abira. Ninalia, bwana wangu amenitupa. Na mwene wamwepakho lakini sawa sawa, but so tunaomba Mungu kwamba bamukhaboyi poleni ta. Mayi bali Wele abusia buri, bali Wele akhola obe omukhana. Mbo oyo mayi, omwepakho kweli? Orekukha saa ngapi? Saa 10 musilo. Enje eyi balebe po. Musabe Wele ta. Watoto hawasomi kwa sababu mama na baba ni walevi. Watu kazi zinaharibika kwa sababu ya ulevi, kunywa. Watu saa hizi hawasalamiani kwa sababu eshida yamila wa Mama Pima. Wengine mukunda sio, chakhumenya mwikubili lia kukawe namwe likubili lia khulukongo, khubela senguli. Sabe Wele akhwikhile. Lolakho jirani mala osile busa. Niye khulasabilanga namwe niwe? Jirani, niye khulasabilanga namwe ewe? Ewe mwene. Okhachekho lundi. Mala khane mumenyele. So kwamba basecha bosi bakhola sisa. Bakhasi bali ano bapya basecha sibi mbolela. Tuombe Mungu hilo pepo, yale mawimbi yanayoyumbisha familia zetu, yanayoyumbisha imani yetu, yanayoyumbisha uchumi wetu hapa, kwamba Mungu akemee, Kristo aamuke na akemee lile pepo, mawimbi yatulie, tuone mbele sisi wote, that we may also compete with others, that also kwa mambo ya imani pia tuwe chonjo katika imani. Pia ni pepo lindi lisumbua, khubole khuli butambi ta, neno khakhola ekasi ta, tutakuwa tajiri namna gani? Ndio maana khukusia kumukunda, khukusia kumukunda, khukusia, khukusia.
Hata sawakusia paka muliango ne wima nokholola ne kamani nokwa mulimo bwabene. Lolakho jirani mala osile ta kwewe kuliona mwakwachakha. So lazima khubadilike. We must shape up or we shall be shaped out. Life is about competition. It's not about justice. It's not about democracy. It's not about fairness. You either rise to the occasion or you die. That is why kuna msomi mwingine alisema survival is for the fittest. If we cannot stand up and also tupeleke watoto shule wasome university ili ano. Nibabola bali efwesi khuli ano, khulimo nende professors benga mukari babamano. Bali benga? Najua ukienda kwa uwanja watu wakicheza mpira, babechanga bakali balala si babenya musipapi namwe bali kando. Bali kando nibo bakali. Ne mukari omwo babechanga benga players bene? 25 ta. Ne niba Man U na Chelsea wanacheza, mashabiki babechanga benga? Oh, chielefu ta. Nefwe khuli ano benga ne benga balikho benya mu university? Think big. Khulekhe bindu bye bulosi, believing in witchcraft, superstitions. Pepo kubwa inasumbua sisi hapa. Enjusi sasa hata wakhasinga ta, ramasa runjira. Hata nokusinganya kwarusia lumosi lubokali. Bandu bali hata kakhasoma kaba professor nali umulosi, umulosi busa. They never change. Hata mbu mwekhale muri omundu kafwale likoti, suti ye chielefu 50, lakini nende sirere musokisi. Nomwana oyo muyeta ori, professor ali mukilasi lakini ne sirere. Lolakho jirani yo khulole. Mayi so omulayi nende kitenge ya 35,000 lakini erisi ili muno. Kemba utukufu kwa Mungu. Ngatila khonyola male tu. You'll never grow. Sekhukhula ta. Kuna msomi mwingine alisema, ukienda katika kijiji chochote, ukitaka kujua watu wamesoma ama hapana, tumia rough road zao. If at every 5 meters kuna pump, kuna pump, that village is full of people who believe in witchcraft and drunkards. Kabeya namwe abola bung'ali? Bali nocha muserekere newenya okhumanya bandu nebasoma namwe nebakhasoma, basienje mala balosi. Khabarabara sa khali rough khano, it is already rough. Ne chimita 5 barerekho kupambu sisili, sisili, sili. Sirekere esio silimo basienje, bamesi ne balosi. Ne nocha muserekere esio rough road ili lakini khwama seyi lakini sindu ebarabara nywe, epambu mbakho, basoma. Ngorwa kabola bung'ali namwe kabeya? Kabola bung'ali namwe kabeya? Rebakho jirani, kabeya namwe kabola bung'ali? Is it true or not? So ili pia sisi tufikie hapo, kuna yale ambayo yanatutingiza na kutuzuia, mawimbi ambayo yanatuzuia. Vile nimesema, believing in witchcraft, bandu ano balokalwao. Ata wakhasikha omundu, balucha makumbusho, kandi makumbusho nja sa sikila mbasabila mwekalukhasi. Nokhachayo ta, bamikile kurunjiri khusilindwa, basungile sini sialolele ematore. Nebacha khusikha mbo borosia chikhumbo chilole muchikoni, mbo nyache. Bandu sa ngabo with that mentality sebakhula ta. Lolakho jirani mala osile busa. Mbembesi sina emusumbuanga? Lolakho jirani mala oli mbembesi sina ekhusumbuanga ewe? Kakhalola lweyo lakini sekaulile.
So tuombe Mungu kwamba miinuko yenye iko kati yetu inatuzuia kupeleka watoto kusoma, wawe katika level ya kimataifa kucompete na wengine. Nini inachotuzuia katika familia? Why are you not progressing? What is hindering you as a family? Those are big waves. We have big waves katika kanisa zinatuzuia pia labda injili kwenda mbele. Kuna waves ambazo ni kubwa katika biashara zinakuzuia biashara isiende mbele. Mundu wanja khukusia omena kumwaka kwa 1980 mpaka saa hii sikusia sa omena. Olikusiakho mukongo wasi, sesili aba sikila. So kuna miinuko. So yale ndio mawimbi tunaomba Mungu kwamba atujalie Roho Mtakatifu, tusimame na wenzetu, tuwashauri, tuwaombee, tuwaelekeze, twende tusome, tuje pia tuinue area yetu ili injili iende mbele. Khusabila mai Antonina, wakana yesi kabakhomo nende embembesi yewe ta, buli mundu abechanga ne kakewe. Shida yetu huwa tunaangalia ya wenzetu, tunasahau yetu. Alikuwa labda na upungufu wake, na kwa ule upungufu tunamwombea huruma ya Mwenyezi Mungu. Nasi Mungu atupe mioyo ya upendo na huruma, tusimame na wenzetu, tuwashauri, tuwaelekeze vile Kristo alifanya. Alisaidia hawa wakaona mbele wakafika. Mwisho, usipoalikwa mahali usiende. Nabakhwalikira abundu, okhetyukha kumurwe wacha ta. Yes. Be a gentleman, be a lady. Bali ula sa mahewa kali abundu, nachala maisha na wenzangu, na enjoy. Na wesi wepa, papa ni burudani. Okhepanga mukabene ta. Kristo alikuwa amelala kwa boti. Hawa jamaa walikuwa wanataabika, lakini hakuchomoka tu na kusema na inyamaze. He was invited first. For you to be relevant, for you to have your dignity intact, don't gate crash. Sabilakho gate crashers. Nola jirani oyo gate crasher namwe mungwana. Nolubona bandu nga bona sa bandu ngocha masika, obona bandu bemile khulaini, wesi wimakho. Kuna siku moja wengine gate crashers walipewa adabu. Walienda mahali fulani, walikuwa wamealikwa, na mwenye aliwaalika alikuwa na intention ya kuwatia adabu. Ilikuwa kwamba nga ino ne gate ya mai, bandu bema chilaini khuno. Unaingia ndani, unachukua chakula na unapitia huko, na mwenye amepitia huko hakuji huku. Kumbe vile wanachukua chakula oliomala ne woleyo, bali bakhusia biboko. Nochiro, watu wanasukumana kwa laini hapa, pigwa viboko. Oyukhakho bali ano, bakhupa nochira lwekandu iyo kwile na muyemba nocheo. No niba biboko bili ano benga bacha khulia. So kwamba tuombe Mungu kwamba usipoalikwa pahali usiende. Gate crashers. Wemile khusiribwa wesi walelechele. Hata kama watu wanapigana, kama hawajakuambia uwasaidie, usiruke katikati. Unaona bibi na bwana wanapigana, ngambarebanga mai. Olobona sa jirani yo, mai, usikoro nende esimbo, wanja nende mulala si? Sikila ne wakholiokha. Sia kwanza omanya wanapigana kwa sababu gani? Sikila ne bapanasi. Na nanu okhubola nibo balakhondanga ebyo nibyo ndio kupigana. Labda wanafanya mazoezi, daktari alifanyia wafanye mazoezi. Afanya mazoezi, na wewe unaingilia. Nga wola eno bakhupongolela yo liasa, nocheko keno obola ori si. Tuombe kwamba tuwe waungwana. Usiingilie penye hawajakualika. So khusabe Wele, khuli Wele akhuwelesie Roho Mtakatifu, nasi pia tusimame na wenzetu vile nimesema, tushauriane, tuombeane, tusaidiane, tuinuane, ili tufike penye tunaenda, ili tufikie malengo yetu kama jamii. Pia tuwe watu tajika, tuonekane kwa rada. Katika familia tushauriane, tusaidiane, tusingoje wenzetu washindwe na sisi tufaulu. Haina utamu. Kama wewe peke yako kwa boma ndio umesoma, you will never enjoy your wealth even. Others will be your slaves. Na oli winyukha sibui, bakhulile chitairi khu Mercedes Benz yochana, bachile khunywela enguli keno enjoy orie khutimi.
So khutilane kimikhono khukendela alala khukhusyane nga bandu beno. Na khusabile khu wanasiasa bosi, msikubali watugawanye. Tushikane mikono tufike penye tunaenda, ili injili iende. Raha ya milele umpe Antonina, e Bwana, apumzike kwa amani. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Tumwombee huyu dada yetu Antonina kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu dada yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba. Twakuomba umpokee mbinguni huyu dada yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana, twakuomba.
Shukuru. Kupitia kwa hiyo imani ameweza kulea watoto wake kwa wema, akiwafundisha imani na wengi ambao alikaa nao. Tunaomba Mtakatifu kupitia kwa haya maombezi katika kanisa ambayo Mama Antonina alichakua na ikamlea, tuweze kumuombea hii kanisa imtakaze kwa maombi yetu, ili aweze kufika mbinguni aone ufalme wa Mungu ambao Mungu alienda kumwandalia. E Baba, twakuomba.
Lisaba khufamilia chefwe, mbwele Papa omunyali we bindu byosi, khwelesye limanya lyekhalilikha. Bo Papa kholane khulonda khulela chifamily chefwe, mala cholane khukhulonda ewe Papa. Lukali Papa, efamily niyo mayi Antonina alekhile. Mbo khubarerere busime, khubarerere kumulembe. Bo Papa khubira mulifwa lya mayi Antonina bakhakabukhanamo ta, khali bachilile khuwambana alala nebafumia lisina lyo. Wele Papa khusaba, khusabilekho bechisafari, babo Papa babolile ano, barumikhile byombo byabumbwa ne kamakhono komwana womundu. Bo Papa omwene khobe driver ubaongose. Babolile ano mumulembe, beleyo mumulembe, mala bachilile khufumia lisina lyowo. Ne lukali Papa khusabila khulukendo lwa mayi Antonina, bo Papa karekukhe kechile engo. Papa niko kakhola kakhakhusimisya ta, kholana khumubela. Ne ako kamalayi, umwakanile mala achile khusabila lwibulo lwewe. Wele Papa khusaba.
Sala kwa ajili ya wanaoteseka. E Mungu Baba Mwenyezi, naja mbele yako na wale ambao wanateseka, hasa wagonjwa, hasa wenye wanateseka kwa njia mbalimbali. Baba, nakuomba ujalie Baba wale ambao wanavyo Baba, wenye wako na moyo wa huruma, Baba wawajalie mahitaji yao ili tuishi kwa amani na upendo. E Bwana, twakuomba. Sala kwa ajili ya marehemu. E Baba Mwenyezi, naja mbele yako na marehemu wote Baba, hasa Antonine Naliaka Osianju Baba, wajalie wote Baba rehema yako, wapumzike kwa amani. E Bwana, tunakuomba.
Hii ili wapate pumziko la amani wakijiunga na Antonina katika maisha mapya. Tuwaombee ili roho zao zipumzike kwa amani, tukisema salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako ni mbarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bino bianwa byefwe, bino bianwa byefwe, byefwe, Papa, byakanire Papa. Bino bianwa byefwe, bino bianwa byefwe, byefwe, Papa, byakanire Papa.
Bino bianwa byefwe Papa,
byakanire Papa.
Kuno mukati kwefwe Papa,
kuwakanire Papa.
Ino ifindi yefwe Papa,
yakanire Papa. Bino bianwa byefwe, bino bianwa byefwe, byefwe, Papa, byakanire Papa. Bino bianwa byefwe, bino bianwa byefwe, byefwe, Papa, byakanire Papa. Chino chisendi chefwe Papa, chiakanire Papa. Buno buyinda bwefwe Papa, buakanire Papa. Buno butambi bwefwe Papa, buakanire Papa. Bino bianwa byefwe, bino bianwa byefwe, byefwe, Papa, byakanire Papa. Bino bianwa byefwe, bino bianwa byefwe, byefwe, Papa, byakanire Papa.
Bino bibyamo byefwe Papa,
byakanire Papa.
Kano matore kefwe Papa,
kakanire Papa.
Kano matunda kefwe Papa,
kakanire Papa. Bino bianwa byefwe, bino bianwa byefwe, byefwe, Papa, byakanire Papa. Bino bianwa byefwe, bino bianwa byefwe, byefwe, Papa, byakanire Papa. Bukula bianwa byefwe, bukula, bukula bianwa byefwe, bukula khusangalile muno. Bukula bianwa byefwe, bukula, bukula bianwa byefwe, bukula khusangalile muno. Bukula bianwa byefwe.
E Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya mtumishi wako Antonina apate kuokoka. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Mshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Yeye ndiye wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Mshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa watu, wa wafu na ufufuko wa wafu. Kwa hiyo majeshi ya malaika wanakuabudu utukufu wako, wakifurahi milele mbele yako, nasi tunaomba sauti zetu ziungane na Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagia kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani, fumbo la imani, Yesu alikufa. Fumbo la imani, Yesu alifufuka. Yesu atakuja tena. Yesu atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama hapa mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Marko na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Mama Antonina Naliaka Osyanju, uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa kwa ubatizo alishiriki kifo cha Kristo, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Tunakuomba uzidi kubariki, kulinda na kufariji familia yake iliyobaki nyuma. Roho wako Mtakatifu azidi kuwaimarisha katika imani, matumaini na mapendo kwako, ili wasikate tamaa katika maisha. Kumbuka pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, Na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Antonina na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Twaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Na tusimame kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri la mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme wako
na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyeambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu
aondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Sakramenti ya mwili wake. Umjalie kwa wema wako huyu dada yetu Antonina Naliaka Osyanju afike kwenye karamu ya milele ya Kristu kwa nguvu ya chakula hiki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Bwana nakushukuru, asante. Pendo lako kwangu kubwa sana. Umenilisha mwili wako na damu yako ili nipate uzima wa milele. Ewe Bwana nakushukuru, asante. Nitakulipa nini mimi Mwokozi wangu kwa mema yote ambayo wanijalia? Ewe Bwana nakushukuru, asante. Bwana nakushukuru, asante. Bwana nakushukuru, asante. Kwani umenilisha mwilio, kwani umenilisha mwilio, umenilisha mwili wako na damu yako ili nipate uzima wa milele. Ewe Bwana nakushukuru, asante. Nitakulipa nini mimi Mwokozi wangu Yesu kwa mema yote ambayo wanijalia? Ewe Bwana nakushukuru, asante.
Umenilisha mwili wako na damu yako ili nipate uzima wa milele. Ewe Bwana, nakushukuru, asante kuliko